Huyu kama alipata mtoto wake amefanya mtoto wake tabia mbaya, angemchukua mchapa hata kama ni kiboko kidogo tu, asifanye nini, asimuue. Huyu mtoto hajui kunika, hata ana spams. Alikuwa anajaribu kujifundisha tabia mbaya.
Yeye ndiye alipika mtoto, akamuua, akamfuruta hiyo vitu yake, akamfuruta hiyo singo. Huyo mtoto alikufa kama anasikia vizuri. Hiyo mkono alipigwa kila kitu. Mtoto mdogo. Kama mtoto yuko na makosa, mbona akuita sisi?
Kuchapa mtoto hivyo, ukumalizia wakaita baba ya mtoto kuja. Kukuja baba ya mtoto kuja tena, wakashika baba ya mtoto nini kwa shingo, wanataka kunyonga yeye. Ndio wakafurutana hivyo, baba ya mtoto akatoka. Wanafosisha baba ya mtoto afanye nini? Achape mtoto.
Baseme yeye ndio.
Achape mtoto. Na baba ya mtoto naye inasemekana shingo ilikuwa imeenda kando hivi, shingo ya mtoto. Sasa huyo mtoto anaweza chapwa na watu wanaume wawili watatu, mtoto mdogo kabisa.
Nilichukua huyo mtoto nikapeleka hospitali na mama yake, tukaenda Bushiri tukakosa huduma, tukatumwa Navakholo. Tulipoenda Navakholo tulipata kweli mtoto ameribiwa na mtoto wa jirani. Walipima mtoto wakatufanyia matibabu, wakamaliza. Mimi nikaenda kwa polisi kuripoti na mama yake. Na nilipokuja nimepata kwamba kuna genge la wauni liliingilia katikati, wamepora hapa mali ya ndugu yangu na bado wanaendelea kubora hata saa hii. Mkienda.